Majina naitwa Mwalimu Yanga aka Waziri Mkuu wa Mashabiki Duniani aka Nyungu ya Mawe. Napata furaha sana raundi ya kwanza hii tumeona Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga amecheza mechi zote 15 na timu zingine. Kwa tofauti kati ya Yanga na timu zingine unazikuta katika point. Yanga unakuta yuko pointi zake juu na nyingine pointi zake ziko chini. Hususan kama Yanga na mshindi wa pili au nafasi ya pili ambayo anashika ni Azam. Pointi yake tofauti yake ni pointi 4. Hiyo inaonyesha kuwa maana yake ligi ya msimu huu ligi ilikuwa ni ngumu kuliko ligi iliyopita, na duru la kwanza limethibitisha kuwa ni gumu kama duru ambao zingine zote au misimu yote imepita. Kwa baada ya mechi hii ya Yanga kuwa tunategemea kwa maana yake tutaenda kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa timu ambazo zilikuwa na mapungufu kwa maana yake wataenda kufanya usajili. Hata Yanga ya msimu huu pamoja na uimara wake wote, kuna wachezaji ambao watabidi waongeze ili kujiimarisha zaidi na kuwa na kikosi bora zaidi. Raundi ya kwanza ilianza na changamoto nyingi. Timu nyingi kwanza kufungiwa viwanja vingi vya mkoani vilifungiwa, vikosa isibati vya kuchezewa, na timu nyingi zilianza kwa kusuasua, lakini Young African peke yake ndio ilianza kwa kishindo katika mechi zake za mwanzo. Walicheza na Polisi akamfunga, walicheza na Coast akamfunga, wakacheza tena Dar es Salaam wakashinda. Kwa always maana yake Yanga ndio alianza vizuri kulisha na kulinganisha na timu zingine.
Mechi gani ilikuwa ngumu kwa upande wako katika duru la kwanza?
Kusema kweli mechi ya kwanza, mechi ngumu katika duru ya kwanza siwezi kutania. Ilikuwepo kati ya mechi ya Yanga pamoja na Azam. Ilikuwepo ni mechi ngumu sana na mechi spav. Yaani Ligi Kuu Tanzania Bara ukisema mechi bora katika msimu huu ilikuwepo ni ile pale. Ya kwanza mechi ilikuwepo ni deserve kwa sababu kila kikosi kisajili wachezaji wakubwa, Azam wachezaji wakubwa sana, wakina Mo, wakina Makinyo, wakina Dube, wachezaji wakubwa za Kipe Junior. Wachezaji wengi wa Azam ni wakubwa na wa Yanga of course wachezaji wao ni wakubwa. Tulipata ile test ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa muda mwingine unaweza kusema tulipata ile test ya kama klabu bingwa. Kwa sababu yani Azam unaona kabisa wana deserve kucheza mashindano ya klabu bingwa. Na Yanga msimu huu au katika raundi hii alikuwa ana deserve kuwa miongoni mwa timu ambazo za klabu bingwa. Tulipata ladha nzuri sana mechi ya Azam na Yanga. Ilikuwa ni mechi ngumu sana. Watu walipishana muda wote na tuliona quality ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ile. Kwa wachezaji wakubwa wakaamua matokeo. Na pale ndo tukamwanza kumuona Joyce Lomalisa anaanza kuna ubora wake. Tukasema yes, hii mechi ilikuwa nzuri sana. Na mechi ambayo nyingine yenye changamoto ilikuwepo mechi na Ihefu. Kwa sababu mechi na Ihefu ilikuwa inaenda kuweka rekodi mpya nyingine ya Yanga ya unbeaten. Ukiacha mechi ya 49 kwa naenda mechi ya 50. Wa Yanga kwa anataka vunja unbeaten na mechi ya 49 ya 50 ili kumfikia APR ya Rwanda. Kwa sababu mechi ya 49 washatimiza pamoja na Arsenal ilikuwa mechi ya 50. Mechi ile ileta changamoto kidogo. Mbarali kidogo, Mbarali na Sokoine palikuwepo ni mbali. Kwa wachezaji pamoja na viongozi na mashabiki kwenda Mbarali, changamoto ya hoteli, changamoto ya guest, changamoto na kadhalika. Ina umbali kutoka Mbeya mjini mpaka Mbarali, nayo kwa ni mechi ngumu sana. Pamoja Yanga walipoteza na kucheza kwa kiwango kile, lakini ni mechi ambayo ilithibitisha kwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu sio dhaifu kama watu wanavyodai. Kwa ni ligi ngumu. Kwa maana yake mtu ambaye anaongoza ligi anaweza kafungwa na mtu ambaye anashika nafasi ya mwisho, au mtu wa katikati anaweza kafungwa na mtu yoyote. Kwa ile maana yake tulipata test na tulipata ladha kwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ni ngumu. Unamkuta bingwa mtetezi mwenye unbeaten bana 9 anasumbuliwa na mtu ambaye yuko mkiani katika mkia. Kwa maana yake mechi hizo mbili mimi kwangu katika raundi ya kwanza zilikuwepo ni bora sana, na nilifurahi sana kuona ushindani wa hali ya juu katika raundi ya kwanza msimu huu. Mchezo huo mimi nakwambia ni wa Singida, kwa sababu Singida alikuwa ameshatoka kumpasua nani mtani. Walishatoka sare na mtani kule. Kwa mechi ilikuwa ni ngumu sana, na Singida bahati nzuri walikuwa na wachezaji ambao wenye quality kubwa, akina Bruno, akina Federico, wakina Tambo, akina Kagere, wakina Ndemla, wachezaji wazuri wakina Wawa, umenipata, wakina Gianni, wakina Shafiki Batambuzi. Ile mechi nilivyoona mechi ya Simba na Singida, niona ile ladha, nikaona kama mshindi wa pili kuu Tanzania Bara anasumbuliwa na Singida hivi. Nikasema mechi ya Singida na Yanga itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hao wote wanachezaji ambao ni wakubwa na wanapenda kupishana. Na mimi nilipata off kwa sababu najua Singida na Brazil walicheza na Azam, niona Azam walipata shida sana ile mechi, pamoja walishinda tena nilipata shida sana. Nikajua mechi ya Singida na Yanga itakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini baadaye tunavyoanza tu, baadaye tulivyoona kile kikosi kocha alivyopanga na Singida alivyopanga na dakika 10 za mwanzo, nikaona kila timu inapishana pishana, nataka kupishana, nikajua yes, hawa watakupishana na Yanga hii lazima watapasuka. Kweli mpira ulipigwa kweli kweli, yani kila timu ilicheza vizuri katika kiwango chake. Lakini mwisho wa siku nikapata furaha zaidi baada ya kumpiga Danu Singida goli 4. Na hiyo ndio tulithibitisha kuwa maana yake mechi unaweza kadhania kwako ni ngumu, Lakini baadaye ikakupa furaha kuliko timu au mechi zingine zozote. Jambo la kwanza tulisema msimu huu, malengo ya msimu huu yalikuwa ni malengo yako ni matano. Ya kwanza, mashindano ya kimataifa tushiriki na tuangalau tuingie makundi. Ya pili tumesema ligi kuu Tanzania bara lazima tuchukue. Ya tatu tumesema FA lazima tuchukue. Ya nne tulisema ngao ya jamii. Ya tano tumesema kombe lolote tutashiriki kama kombe la Mapinduzi ama tuchukue. Msimu uliopita nilikuwa Zanzibar katika kombe la Mapinduzi na tulipoteza na Azam kwa penalty. Lakini tulipoteza kwa sababu kikosi cha kwanza asilimia kubwa hatukuweza kuwashirikisha. Lakini msimu huu viongozi wamesema katika kombe la Mapinduzi, katika kikosi cha kwanza manake kitapelekwa kule katika kombe la Mapinduzi, manake na watashiriki. Na vile vile tumesema katika kombe la Azam, kwa sababu sisi ni bingwa mtetezi, kwa Ijumaa tunacheza mechi, ni lazima tutetee ubingwa huu kwa kumfunga kurugenzi ambao tutacheza nao siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa. Kwa baada ya kufunga kurugenzi, manake tunaanza safari mpya ya matumaini ya kuchukua ubingwa wa Azam Confederation au Azam Sports, tunachukua ubingwa wa Azam. Kwa hiyo maana ni target ya viongozi na target ya mashabiki na pamoja na target ya wachezaji. Wachezaji wana deserve na wachezaji wanafahamu kwa kombe la shirikisho ni kombe muhimu sana, kwa sababu tulikuwa ni bingwa mtetezi, ni lazima tutetee. Ligi kuu ni muhimu, maana ni bingwa mtetezi ama tutetee. Vile vile ngao jamii tushatetea. Kwa maana tuna makombe mawili ambayo tunatetea. Mapinduzi tutatetea, ngao tutatetea ligi kuu pamoja na na nini na kombe la shirikisho nini la Azam. Na Mapinduzi tumesema lazima tuchukue hilo nini hilo kombe la msimu huu. Kwa maana yake hiyo ni target zetu msimu huu. Sasa hapo kwa sababu nilisema na naendelea kusema tushatengeneza tofauti ya pointi 4. Raundi ya pili Yanga 70% mechi zake atacheza katika uwanja wa Lupaso. Mechi ya 30% atacheza mkoani. Kwa Yanga wanaenda kudeserve kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara kwa awamu ya pili. Sio kwa sababu tu watacheza katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu wana kikosi bora kulinganisha na vikosi vya timu zingine. Hiyo ambao ndio inatakiwa iwe ni bora na changamoto kwa timu zile zingine. Kwa raundi ya pili mimi naona itakuwa ni raundi ngumu zaidi, lakini raundi ambayo itatupa masa na itathibitisha ligi kuu Tanzania bara ubora wake, kwa sababu kila timu itataka kupambania. Mwingine anataka kupambania nafasi ya kwanza, wengine nafasi ya pili, wengine nafasi ya tatu, wengine nafasi ya nne, wengine kushuka daraja, wengine wanataka kubaki katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa raundi ya pili itakuwa ni ngumu zaidi na inawezekana ikasababisha watu wengi zaidi. Wale ambao mnadhania wanaweza kashuka daraja wasishuke, na wale ambao mtarajii wanaweza kashuka. Lakini nafasi ya kwanza bado naiona Yanga atachukua nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili bado naiona kwa asilimia karibia 80. Azam wana deserve kushika nafasi ya pili msimu huu. Nafasi ya tatu bado naona kabisa Singida wana deserve kushika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne Simba kwa jinsi na kosti yake, nafasi ya nne Simba anaweza kashika katika nafasi ya nne. Hiyo maana yake inaipata tafsiri kwa raundi ya pili itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa na shauri wachezaji, na shauri na viongozi, na shauri na timu zingine. Tunapata dirisha la usajili tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa maana yake mkafanya marekebisho pale kwenye mapungufu ili watu waweze kupata ubora zaidi kutoka kwa wachezaji. Na vile vile TFF nao waendelee kuboresha viwanja vya mikoani ili watu wasipate malalamiko kwa mtu anatoka uwanja si wa Tanga aenda kucheza wapi. Hapana, kila mtu acheze katika uwanja wake apate matokeo ambayo yanastahili. Na vile vile TFF waendelee kuboresha katika idara yao ya waamuzi na kadhalika, ili malalamiko yasiyo mengi zaidi kama ilivyokuwa raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza kuna malalamiko, lakini sio malalamiko mengi zaidi kama raundi ya pili ambazo timu zinataka kushuka daraja na kuna timu ambazo zinataka kubaki ligi kuu Tanzania bara na kuna timu ambazo zinataka kuchukua ubingwa na kuna timu ambazo zinataka kuwakilisha katika kimataifa. Hiyo ni muongo. Kuna watu kipindi cha nyuma kwa wanaongea na nilikuwa napenda sana jinsi anavyoongea, kama Jimmy Kindoki alivyokuwa anaongea nilikuwa napenda sana jinsi anavyoongea. Lakini baadaye nikasema sasa kama nataka kuongea timu lazima uzungumze timu, uzungumze kiundani zaidi. Na jambo lingine, ili uzungumze vizuri zaidi ni lazima hakikisha unasoma sana. Yaani ndugu mwandishi hawezi kuamini mimi ni mtu ambaye nasoma sana, yani nafuatilia sana. Yaani nasoma sana ni makala, yani nikwambia ratiba yangu mimi nikitoka nikilala saa 4, saa 7, saa 8, saa 9, saa 9 usiku mimi nanunua bando, naanza kusoma magazeti. Nasoma magazeti mengi mengi ya michezo, comment ya Italia, nasoma magazeti ya BBC, sijui ya newspaper ya nini ya Uingereza, nasoma hayo. Alafu nasoma magazeti ya Bongo. Alafu jambo lingine naenda maktaba sana, nasoma historia za nyuma sana, za vitu sana. Na kabla ya mechi huwa napitia vitu vingi sana hiyo timu bila kukutana na wachezaji ambao walipita. Kwa hiyo manake iliniinspire sana na kuwa na vitu vingi sana kichwani. Na nyingine nilikuwa nasema ambao wanataka kuzungumza kama sisi. Jambo kubwa la msingi, Hakikisha unaenda kuzungumza kitu, lazima uzungumze kitu kwa uhalisia, lazima uzungumze kitu kwa hamasa, kwa sababu sisi kama ni wawakilishi wa watu wako nyuma huko, wanataka kusikia sauti yetu ambao utatengeneza furaha na matumaini kwa mashabiki. Lakini shabiki kama shabiki au influencer kama influencer, hauwezi wewe ukawa ni miongoni mwa watu kwa kukatisha tamaa. Ndio maana mimi utakuta mara nyingi sana always huwa naongea katika positive na sio negative. Hata nikiongea positive inawezekana nikaongea kwa kusifia kwa kupitiliza mpaka nikateleza, lakini always nazungumza katika positive kwa sababu mashabiki wanatamani, wanapenda kuzungumza vitu positive na sio negative. Na hiyo ambao wanafuatilia au ambao wanapenda kuongea, jitahidi kwanza sana uwe na mdomo mdogo, uwe na masikio makubwa. Masikio makubwa yanasaidia kwa kusikiliza, mdomo huu unasaidia kwa ajili ya kuongea. Na kisha maneno ambayo yanatoka kinywani chako lazima yawe maneno yenye busara na hekima. Kwa watu ambao wanakusikiliza au watu wanakufuatilia, wanatengeneza imani kwako wewe na imani kwa jinsi ya kukufuata. Mimi leo pamoja na siwezi kusema ni maarufu, pamoja na kuwa na jina kidogo, lakini najitahidi niheshimu watu wote ambao walinishika mkono. Kwa mfano kama Super TV, Super TV imenishika sana mimi mkono. Kuna mtu anaitwa Chidi, Chidi ameshika sana mimi mkono. Watu wapo wengi sana ameshika tu mimi mkono ambao kuniongoza njia sahihi. Kwa katika usemaji au katika kuzungumza, jambo la kwanza hakikisha kwanza uwe na nidhamu ya kuongea. Jambo la pili, heshimu watu. Kama ushapata jina, heshimu watu, heshimu mdogo, heshimu mkubwa, heshimu mtu wa katikati. Jitahidi kupokea simu za watu, jibu message za watu, ishi na watu vizuri, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Kwa sababu watu ndio wanahitaji sana, kwa sababu ili wakutengenezee connection na ili ufike juu, kwa sababu watu wanaweza kaamua wakupandisha au wakushushe. Kwa usipoheshimu watu, maana yake unajitengenezea hatari kubwa mbeleni na shimo kubwa kuja kudumbukizia. Kwa maana yake mimi nashauri ambao wanapenda kuzungumza, tuheshimu watu, tuheshimu maneno, tuheshimu wachezaji, tuheshimu viongozi, tuheshimu kila mtu. Maana yake ndo siri ya mafanikio mpaka mimi kufika hapa. Mwisho mimi nataka niwaambie mashabiki na viongozi wa Yanga, hatuna timu nyingine zaidi ya Yanga. Kwa maana yake hii ndio timu yetu, tupambanie. Timu inapoenda mkoani, mashabiki wanapoenda mkoani, kama kuna support, tueni support. Na vivyo mashabiki wa Yanga, sasa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira, tuwe tunaheshimu muda na tuheshimu watu. Lomalisa alikuja hapa Bongo, tulimtukana majina yote, yani matusi ya aina yote tulimtukana hapa. Amekuja tena Tuisila Kisinda, ametoka Morocco baada ya kuwa hajaanza kumechi ligi Tanzania bara, tumemtukana. Lakini ameanza kufunguka. Kwa maana yake mashabiki tu wavumilivu. Hawa ni wachezaji ni wakubwa, wanataka wazoe mazingira. Kwa maana yake tuendelee kuwavumilia na tutafanya vizuri zaidi. Kwa maana yake jambo lingine, namshukuru Super TV, Yanga Arena. Shukrani sana mzee wangu bwana. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi, kwa kuniheshimu na kunipa nafasi hii. Nashukuru sana mzee wangu, hauna baya. Ndugu yangu Pochi Nene, asante sana mzee baba, hauna baya mshikaji wangu. Shukrani.